Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Asante sana, asante. Simba! Simba! Nashukuru sana ndugu yangu mwendesha shughuli hii. Ni vigumu sana kusimama mbele ya waheshimiwa hao ambao wenyewe ndio mafundi wa kuzungumza na wewe ukawahutubia. Lakini naomba nitumie dakika chache niseme yafuatayo. Kwanza nitambue uwepo wa Mgunda. Wale ambao wanapenda kutafsiri tafsiri mambo, basi ujumbe watakuwa wameupokea vizuri. Waheshimiwa, kwanza ni wapongeze sana kwa shughuli hii nzuri ambayo na sisi imetupa fursa ya kuweza kushirikiana na ninyi katika usiku wa leo. Kikubwa tu niseme kwamba tunatumaini sana kupata ushirikiano kutoka kwenu. Mmekuwa mkitupa ushirikiano wa hali ya juu. Tunajua pale ambapo timu haifanyi vizuri, pressure inakuwa kubwa, lugha mnazozitumia zinakuwa ni kali, lakini tunapokea sisi ambao mmetupa nafasi ya kuwawakilisha katika uongozi. Tunatamani kupata mwongozo, ushirikiano, hata kukosolewa, lakini tunatamani miongozo, ukosolewaji huo uwe wa staha kidogo, kwa sababu mara nyingine lugha inapokuwa kali tunakuwa hatuzungumzi vizuri sana. Lakini kipekee mbele yenu ni washukuru binafsi. Nilikuja bungeni wakati wa uwasilishaji wa hotuba, makofi yale yalinishangaza kweli, lakini nawashukuru sana. Yote ni hali ya wema. Sisi tupo huku kwenye siasa kidogo tumekaa nje. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini niseme tunamshukuru Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Adolf Mkenda, tunamshukuru Mheshimiwa Januari Makamba, tunamshukuru Mheshimiwa Injinia Masauni, Ummy Mwalimu na ndugu yangu Hamisi Mwinjuma Kaleon. Jina hilo wengi hawalijui hilo. Hawa tukiwaletea mialiko ya kuja kwenye shughuli zetu mbalimbali, wanakubali kuja na hawajifichi, wanakuja kutunga mkono. Kipekee kabisa tunaendelea kutoa shukrani kwa wote kwa njia moja au nyingine, aidha leo wamepata fursa ya kuhudhuria hapa na wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria hapa. Safari hii tunakwenda kwenye Simba Day ambayo itakuwa ni ya kipekee na tutawashirikisha ili na ninyi kwenye maeneo ya majimbo yenu muweze kushiriki shughuli hiyo, kwa sababu Simba Day ni maalum kwa ajili ya kusaidia na kutoa kwa jamii. Kwa hiyo tutawashirikisha na tutawaletea mwongozo wa nini ambacho tutakifanya. Tunaomba mtupe ushirikiano huo. Kwa hayo machache, tunaomba sana tuendelee kushirikiana. Tunashukuru sana sana kwa kupata nafasi. Asante sana.
Mstaafu wa Bunge na mwasisi wa tawi la Simba Mjengoni, Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani na mdau wa Simba, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Mbunge, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Salim Muhene aka Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba. Mbona mjapiga makofi hao? Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge, mwenyekiti wa tawi la Simba Mjengoni na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu na mwenyekiti wa Simba. Ndugu Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, makamu mwenyekiti wa Simba Mjengoni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba tu pia, najua wadau wengi natakiwa angalau niwataje, lakini kipekee kabisa niseme kwamba hapa wapo waheshimiwa wabunge, lakini kwa sababu yupo seneta, yani mbunge wa siku nyingi sana, ninaomba tu niseme Mama Margaret Simwanza Sitta. Yeye ni mwenza wa, ni mjane wa marehemu Samuel John Sitta ambaye mnafahamu kwamba Simba na yeye, yeye na Simba alikuwa hivyo. Waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, manaibu waziri mliopo, wakuu na watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali, wawakilishi kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, management ya Simba Sports Club, mashabiki wote wa Simba, au tuwapigie makofi mazito kabisa. Na namalizia na waandishi wa habari ambao wanahitaji makofi mazito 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 kabisa. Mgeni rasmi, ninaomba usiku huu, nimeambiwa kwamba ni hafla ya chakula, na kama ni hafla ya chakula maanake watu wanasubiri kula, lakini naongeza na burudani. Kwa mgeni rasmi, ninaomba nimwalike sasa makamu mwenyekiti wa Simba Mjengoni ili aweze kutoa utambulisho. Karibu sana Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Ndugu zangu wana Simba, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Simba, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana hususan kwa sisi wana Simba Mjengoni, kwa maana ya wabunge pamoja na stafu wa Mjengoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru kwa kupewa nafasi hii ya kutoa utambulisho mfupi. Na kwanza kabisa ningependa kutambua uwepo wa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Musa
Simba Mjengoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba tu pia, najua wadau wengi natakiwa angalau niwataje, lakini kipekee kabisa niseme kwamba hapa wapo waheshimiwa wabunge, lakini kwa sababu yupo seneta, yani mbunge wa siku nyingi sana, ninaomba tu niseme Mama Margaret Simwanza Sitta. Yeye ni mwenza wa, ni